أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله وتبصروا في هذه الأيام والليالي، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. وكل يوم يمر بكم يبعدكم من الدنيا ويقربكم من الآخرة. جاء رمضان أيها الإخوان ومضى، وأتى العيد وانقضى، وتلك سنة الله تبارك وتعالى في هذه الحياة. ما في الحياة بقاء، ما في الحياة ثبوت. نبني البيوت وحتما تنهار تلك البيوت، تموت كل البرايا. سبحان من لا يموت. إخوة الإيمان، بعد كل عبادة وطاعة وقفة وتأمل وسؤال: هل أنا من المقبولين أم من المحرومين؟ هل أنا من الناجين أم من الهالكين؟ هل أنا من المقبولين أم من المردودين؟ إخوة الإيمان, tumeingiliwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeondokewa. Tumeingiliwa ni Idi, tumeondokewa. Na hii ndiyo sunna ya Allah tabaraka wa taala fi hadhihi alhaya. Lakini ni dharura kwa kila Muislamu baada ya kila ibada na taa na qurba.
Ajiulize swala hili, je, yeye ni katika jumla ya waliokubaliwa amali zao au ni katika wale waliorejeshewa matendo yao? Fa idha wufiqta akhi almuslim li'amali salih fa'lam anna hadha fadlun min Allah alayk wa karamun min Allah lak. Kam dhalla aqwam wa kam zaghat qulubu aqwamin ma wafaqahum Allah tabaraka wa ta'ala lit-ta'a. Ni wangapi ayo ikhwan waliopotoka? Ni wangapi ambao nyoyo zao zimepotea, hawakuwafikiwa al-a'mal as-saliha katika mausimu taa wal-qurba wal-ibada? Mola subhanahu wa ta'ala hakuwafikia watu hawa taa. Walidhalika qala an-nabiy, قال الله تبارك وتعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. إخوة الإيمان، العبادة والاجتهاد فيها لا ينحصران في رمضان. Ibada na kujitahidi katika ibada, vitu hivi havidhibitiki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani fahasb. Farabu Ramadhan huwa rabbu sairi shuhur, Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi mingine yote. Walidhalika yuqal liman yatruku ibadatahu wa yahjuru almasajida ba'da Ramadhan, huambiwa maneno haya yule ambaye alikijikurubisha kwa Mola wake katika mwezi wa Ramadhani, alikionekana misikitini katika mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi ulipoondoka na yeye pia akaondoka katika zile ibada. Huambiwa mtu huyu, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad fat, wa man kana ya'budu Allah azza wa jalla fa inna Allah hayyun la yamut. Ikiwa yule ambaye anaiabudu Ramadhani, basi Ramadhani imekwenda, lakini mwenye kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut. Fabu'dan liman yafsilu Ramadhan an sa'ir al-'am wa yad'u ila 'almanati al-islam, fasl Ramadhan an sa'ir al-'am. Yuko mbali yule ambaye anamwabudu Mola wake katika Ramadhani, lakini Ramadhani ikiondoka na yeye pia ameondoka katika ibada zile. Falkaunu kullu mawtinun lilibada wa makanun lilibadati wat-ta'a wala almaniyata fi lislam. Ikhwata aliman, kudumu katika al-a'mal as-salihah pana fadhila kubwa sana. Wa min dhalikum al-fadl أن المداومة على الطاعات والعبادات من صفات عباد الله المؤمنين. Katika kudumu katika taa, ndugu zangu katika iman, ni katika sifa za waumini. Qala Allah tabaraka wa taala, alladhina hum ala salatihim daimun, na wale ambao kwamba katika sala zao ni wenye kudumu. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullah, ay mudawimuna alayha fi awqatiha bishurutiha wa mukammilatiha, ni wenye kudumu katika sala zao kwa kuzitekeleza katika nyakati zake, kwa kuchunga masharti yake na vitu vyenye kukamilisha sala. Walaisu kaman yafaluha au kaman la yafaluha au yafaluha waqtan duna waqt au yafaluha ala wajhi naqis. Al-Imam Sa'di anasema alladhina hum ala salatihim daimun, ni wale wenye kudumu katika sala kwa kutekeleza masharti yake na vitu vyenye kukamilisha sala zao, wala sio kama wale ambao hawasali, hawatekelezi au wanatekeleza Katika nyakati pasi na nyakati nyingine, au anatekeleza kwa sura ya kasoro. Katika fadhila ya kudumu katika taa na ibada, ayuha alikhwan, hili ni katika sifatu ibadillahi almu'minin aidan almudawamatu ala taa, wasiyatu Allah tabaraka wa taala li khayri khalqi wa hum al-anbiya salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. ولذلك جاء في القرآن قول عيسى عليه السلام: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Hili jambo la kudumu katika ibada ni wasia wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe ambao ndio bora kuliko viumbe vyote, ambao ni manabii na mitume alayhi salatu wassalam. Walidhalika Isa alayhi salam kama warada fi alquran qala wa awsani, na akaniusia Mola wangu bisalati wazakati, sala na zaka, ma dumtu hayya, madamu ningali hai. Ibada ayuha alikhwan, si kwa msimu pasi na msimu, si kwa wakati pasi na wakati. Walidhalika amara Allah tabaraka wa taala nabiya Muhammadan alayhi afdalu tahiyati wa atamu taslim, wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin. Ambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, mtume ambaye amesamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja na hafanyi, lakini akifanya tayari kishapata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ambiwa ni Mola Jalla wa Ala, wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin, ay al-maut, mwabudu Mola wako mpaka yatakapokudiriki wewe mauti. Falmuradu bil-yaqin al-maut, la kama taqulu al-malahida anna al-murada bil-yaqin al-ma'rifa, sio kama namna wanavyosema wale waliomkanusha Mola Subhana au waliokanusha baadhi ya sifa za Mola Subhana, wakasema mapendeleo ya al-yaqin ni al-ma'rifa, famata wasala ahaduhum ila al-ma'rifa saqata anhu at-taklif indahum, wa hadha kufrun wa dalal wa jahl, kama qala al-hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullah. Hawa waliomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walisema mapendeleo ya al-yaqin si mauti, lakini ni maarifa. Atakapofikia mmoja wao katika maarifa hii daraja, basi hupomoka kwake yeye taklif. Wala shaka anna hadha kufru wa dalal wa jahl. Ikiwa mitume alayhi salatu wassalam wao pamoja na wafuasi wao ndio walikuwa a'lama an-nasi billah tabaraka wa ta'ala wa a'rafahum bihuquqihi wa sifatihi wama yastahiqu min at-ta'dhim, lakin ma'a dhalika kullihi kanu alayhim as-salatu wassalam wa atba'uhum a'bada an-nas wa aktharuhum muwadhabatan ala fi'li al-khairat ila hin al-wafa. Ikiwa mitume alayhi salatu wassalam pamoja na wafuasi wao ambao hawa walikuwa wakimjua Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko wengine, wanajua haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu na sifa zake na anayoyastahiki Mwenyezi Mungu katika taadhim, lakini pamoja na yote hayo walikuwa wao ndio wingi wa ibada kuliko wengine, walikuwa wao ndio wingi wa kudumu katika taa na ibada mpaka kuwadiriki wao mauti. Idhan almuradu bilyaqin almaut walaysa alma'rifa. Ikhwata aliman, katika fadhila ya kudumu katika taa na ibada, annaha min ahabbi al'amali ila Allah tabaraka wa taala, ni katika matendo ambayo yapendekeza zaidi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa fi al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha أن النبي عليه الصلاة والسلام احتجر حصيرا بالليل فيصلي عليه ويبسطه بالنهار فيجلس عليه. Nana Aisha anasema kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na mkeka wake, mkeka ambao Aliuzungushia stara, akawa Mtume alayhi salatu wassalam ikifika nyakati za usiku akijikurubisha kwa Mola wake kwa kutekeleza ibada za usiku juu ya msala huu, na inapoingia mchana basi alikiutandika na kuuketia. Faja'ala an-nas yathumuna ila sidna an-nabi alayhi salatu wassalam fayusalluna bi salatihi fakathuru, wakawa watu wanakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakisali pamoja na yeye, wakakithirika katika hilo. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam ba'da an aqbala alayhim, Mtume akawakabili na kuwaambia, ya ayuha nnas khudhu min al-a'mal ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu wa inna ahabba al-a'mali ila Allah ma dama wa in qall. Wa sadaqa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume akawakabili masahaba na kuwaambia, enyi watu, fanyeni katika matendo mnayoyaweza. Khudhu min al-a'mal ma tutiqun, ay ishtaghilu min al-a'mal bima tastati'una al-mudawamata alayhi, jishughulisheni na matendo ambayo mwaweza kwa matendo hayo kudumu ndani yake. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hachoki kuwalipa thawabu mpaka mtakapochoka nyie kutenda. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, wa inna ahabba al-a'mali ila Allah, na hakika matendo yanayopendekeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, maadama wa in qall, ni yale matendo yaliyodumu hata kama yatakuwa ni machache. Ikhwata al-iman, tukilinganiana katika kudumu katika ibada, hatumaanishi tufanye yale tuliokuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani. Hasha wa kalla. Ramadhani ni mwezi wa kivyake, ni mwezi ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikikithirisha ndani yake zaidi ya vile alivyokuwa akifanya nje ya Ramadhani. Tunapolinganiana katika kudumu katika taa, haimaanishi tufanye zile juhudi ambazo tulikuwa tukizifanya namna ile ile ndani ya Ramadhani. La, Ramadhani kwa sababu ya sharafu zamani tulifanya zaidi ya haja, kwa sababu ya utukufu wa wakati tulijikurubisha kwa Mola wetu kwa ziada. Lakini litakiwalo kwa Muislamu ni kudumu katika amal salih hata kama ni kwa uchache. Walidhalika yaqul Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah, wa inma warada an-nahyu min an-nabiy alayhi salatu wassalam an qira'ati al-Quran fi Ramadan fi aqall min thalath, ay min thalath layal, ala ad-daymuma, ala al-istimrariyya. Fa amma fi الأوقات المفضلة كرمضان، وخصوصا الليالي التي تطلب فيها ليلة القدر، أو في الأماكن المفضلة كمكة لمن دخلها من غير أهلها، فيستحب الإكثار من قراءة القرآن فيها اغتناما للزمان والمكان. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema yale makatazo ya Mtume alayhi salatu wassalam ya Muislamu kuhitimisha Qur'ani chini ya siku tatu, hilo ni kwa sura ya kudumu na kuendelea. Litakiwalo kwa Muislamu ikiwa ni kuhitimisha Qur'ani, ahitimishe kwa uchache kwa muda wa siku 7. Hamna budi basi siku 3, lakini chini ya siku 3 hilo lapelekea kutoizingatia Qur'an, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatukataza. Lakini Al-Hafidh Ibn Rajab anasema kukatazwa huku ni kwa kudumu, lakini kwa kuchunga sharafu zaman, kuchunga sharafu makan, yapendekezwa kwa Muislamu kutekeleza hizi ibada kwa wingi na kuhitimisha Qur'ani hata chini ya siku 3. Na ndio maana tumepokea katika tuliyopokea katika salafu na salih, kwa baadhi yao walikihitimisha Qur'ani katika masiku ya Ramadhani, kila siku hatma moja. Sasa tunapolinganiana ya ikhwan, kudumu katika ibada na taa haimaanishi tufanye namna tulivyokuwa tukiyafanya katika ibada ndani ya Ramadhani, lakini ni kudumu katika hizi ibada hata kama ni kwa uchache wake. Katika sababu ya ikhwan Za Muislamu kuwafikiwa kudumu katika taa ni kufikiria mwisho wake, kuwa na khaufu, kuwa na wajal na suu al-aqiba, suu al-khatima. Muislamu kuishi na khaufu katika vitu ambavyo vitatusaidia insha Allah taala sisi kudumu katika taa ni kufikiria mwisho wetu utakuwa namna gani. Mwisho wetu ayuha ikhwan, tutakuwa na mwisho namna gani? Kwa sababu mwenye kukulia katika kitu huzeeka kwenye hicho, na mwenye kuzeeka kwenye kitu hufa kwenye hicho, na mwenye kufa kwenye hicho hufufuliwa kwenye hicho. Walidhalika ayuha ikhwan, hamu yetu iwe ni kaifa takunu aqibatuna, mwisho wetu utakuwa namna gani tunapoishi na imani hii na itikadi hii, basi laweza kuwa ni sababu ya sisi kudumu katika ibada na taa. Wala tusisubiri ayuha ikhwan mpaka katika akhiru lahadhat ndio tuingie msikitini na tujikurubishe kwa Mola wetu kwa ibada na taa. Hakuna mtu ambaye ana guarantee kuwa ataafikiwa kuwa mtu mzima, kuwa mzee, wala hakuna mtu ambaye ana guarantee akiafikiwa kuwa mzee ataafikiwa kuwa ni mtu wa dini na ibada na taa. Tusisubiri mpaka akhiru lahadhat tumetiwa katika makaburi yetu tukatamani kurejeshwa ulimwenguni ili tuweze kufanya kheri. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mtoe kabla hayajawadirika nyinyi mauti. Kisha mmoja wenu akasema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin walan yuakhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ikhwata al-iman, min al-asbab al-mu'ina ala at-ta'at al-bi'a as-salihah. Katika sababu zinazopelekea Muislamu kudumu katika ibada na taa ni kujiwekea mazingira mazuri, kujitafutilia vikao vizuri. Na hili tumelijaribu tulipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, tuliacha zile maskani za mogokaa na marungi, tuliacha zile maskani za karata na dumna, tukalazimiana na halaqat fil masajid, tukalazimiana na durus fil masajid, tukawa tuna wakati mwingi sana msikitini, tukawa tumejitolea kuwa pamoja katika mambo ya kheri, misabaka ya Qur'ani na kila mambo ya kheri tulijikitolea kihali na mali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Min al-asbab al-mu'ina ayuha al-ikhwan ala al-baqa'i fi at-ta'a wal-ibada, katika sababu ni kumwomba Allah tabaraka wa taala tupatie thabati katika hili. Tulihifadhiwa katika taa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie thabati katika hili. Na ndio maana Mola Subhanahu akawasifu wale arrasikhina fil ilm biannahum yaqulun rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، إخوة الإيمان، Tunapodumu katika ibada na taa, hakika kuna matunda mazuri ambayo yatakuwa mbele yetu. Katika jumla ya matunda hayo mazuri ni mu'min kupata mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa biha thamaratan wa karama. Qad jaa fi al-Bukhari أن النبي عليه الصلاة والسلام يقول فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما زال عبدي يتقرب إلي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yule ambaye atamfanyia uadui wali wangu, hakika nimemtangazia vita yeye, na hatojikurubisha mja wangu kwa kitu ambacho chapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kile nilichomfaradhia, na hatowacha kuwa mja wangu ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna, mambo ya nawafil, mpaka nitakapompenda yeye. Hapa ndipo tunapopataka yule ikhwan, mahallu shahid anna al-insan idha dawama ala at-ta'a fa innahu yanalu mahabbata Allah tabaraka wa ta'ala. Anapodumu Muislamu katika taa na ibada, la shaka anapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika matunda yule ikhwan ya kudumu katika taa na ibada ni kuwa Muislamu anapokuwa katika hali kama hiyo, kisha akagonjeka au akapatwa na dharura ya safari, akaacha yale aliyokuwa akiyafanya kama ada yake, basi huandikiwa yale aliyokuwa akiyafanya katika hali ya uzima wake, katika hali ya kuwa kwake mjini. Faqad sahha an an-nabii alayhi salatu wassalam fi al-Bukhari, idha marida al-abd au safar kutiba lahu mithlu ma kana ya'mal muqiman sahiha. Anapogonjeka mu'min au akasafiri, lakini alikuwa na ada ya kufanya ibada fulani, basi huandikiwa mfano wa yale aliyokuwa akiyafanya alipokuwa mjini, alipokuwa na siha yake na afya yake. Katika matunda yule ikhwan, tukimalizia, ya Muislamu kudumu katika taa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam, alhadithu fi sahihain, amekaa na masahaba wake akiwaambia, araitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. Faqala alayhi salatu wassalam, fadhalika mathalu as-salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataaya inna al-hasanat yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Mtume alayhi salatu wassalam anawapigia mfano masahaba akiwaambia, nipashani habari, maonaje lao mmoja nje ya mlango wake kutakuwa na mto, anaoga katika mto huo kila siku mara tano. Je, kutabakia katika uchafu wake chochote? Masahaba akamwambia hakutobakia chochote katika uchafu wake. Mtume akamwambia basi huo ni mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya. Muislamu lao atalazimiana na hizi sala tano. Ramadhani ilikuwa ni tajriba kwake yeye, pengine alikuwa hana ada ya kusali, asali akiacha, lakini katika Ramadhani alijipatia uzoefu wa kusali, basi ni adumu katika uzoefu huo. Hizi sala tano ni sababu ya kufutiwa madhambi. Katika matunda makubwa ya ikhwan ya Muislamu kudumu katika taa na ibada, dukhulul janna, ni kuingia peponi. Fa fi sahihain qala an-nabiy alayhi salatu wassalam li Bilal 'inda salati al-fajr, ya Bilal hadithni bi ayyi 'amalin bi arja 'amalin 'amiltahu fi al-islam fa inni sami'tu daffan 'alayka fi al-janna bayna yadayk. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Bilal ibn Rabah, muadhdhin Rasulillah alayhi salatu wassalam, ewe Bilal, hebu nipashe habari juu ya amali ambayo waitarajia zaidi ulioifanya katika Uislamu, kwani mimi nimesikia sauti za viatu vyako mbele yangu peponi. Bilal ibn Rabah Akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ma amiltu amalan arja anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin au nahar illa sallaytu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalli. Hakuna amali nilifanya katika Uislamu ya Rasulullah nayoitarajia zaidi, ila mimi nilikuwa na ada, kila nikitawadhi taimu ya usiku, taimu ya mchana, na swali nilichoafikiwa kuswali katika swala za sunna. Mtume alayhi salatu wassalam akambainishia kwa hilo lilikuwa ndio sababu ya mimi kusikia sauti za nyayo zako na viatu vyako peponi. Kwa hivyo Muislamu anapodumu katika taa, ndugu zangu, katika ibada, japo kwa uchache, ni sababu ya kuingia peponi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuhsina aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.